Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo tukizungumzia athari za mitandao kwa watoto. Ndani ya studio naye mwanasaikolojia pamoja na mzazi tumezungumza mengi tu kuhusiana na madhara yake na pia faida zake, na kuna mmoja hapa nafikiri ameungana nasi muda usiokuwa mrefu, anauliza, anasema mkizungumzia mabaya basi pia mazuri semeni. Daktari atakuja pia yaseme mazuri yake, lakini nadhani mazuri mengi tunayajua, yale mabaya ndio wengi hawayajui, na ndio maana tumeleta mada hii ili kuweza kusaidiana. Na tukizungumzia mitandao hivi vifaa vya mitandao vya simu, kuna namna gani ambavyo mzazi anaweza kudhibiti iwapo pengine mtoto atachukua simu ama utampa simu kwa nia kwamba ni ule muda ambao tumesema tumia na kupatia dakika 20, baada ya hapo nirudishie. Je, tutafanya vipi kuweza kujua kwamba huyu mtoto amekwenda katika maeneo ambayo si salama? Ndio maana basi hivi sasa mwanahabari wetu wa Siba kule Nakuru yuko na mtaalam wa masala ya mitambo, yani IT. Tutaka azungumze naye atueleze vipi wazazi wanaweza kufanya ili kujua ni sites gani ama maeneo gani ambayo watoto wao wanaenda na wanaweza kufunga vipi hiyo milango mibaya ili watoto wasiweze kuingia kule. Siba, kama unanipata, kazi kwako.
Naam, asanti sana Mwanahamisi, uliosema ni hakika kwamba hii ni kaunti Nakuru, kaunti ya Nakuru, kaunti nambari 32. Nitakuwa nikizungumza na mtaalamu wa masuala ya mtandaoni Bwana Collins azungumze tunasi na kutuambia pengine ni vipi pengine wewe kama mzazi au yule mzazi, naomba tuangalie pia huku hivi wewe kama mzazi au mzazi yule ambaye anaye mtoto ambaye pengine huenda anataka kutumia simu iwe laptop au kompyuta katika masuala ya masomo au ile mchezo, ni vipi atahakikisha kwamba anapochukua simu ile asije akaingia katika maeneo ambayo si sawa au salama kwa mtoto?
Asante, asante. The first action yenye kama mzazi inafaa ufanye wakati mtoto anatumia laptop ama anatumia simu yako, first of all lazima uweke password kwa hiyo mashine yenye atakuwa anatumia, ndio asije akaingia kwa site zenye hazitakuwa zikimsaidia kulingana na hiyo usaidizi yenye anataka kwa hiyo laptop ama kwa hiyo simu. Yes.
Na pengine unaposema kwamba pengine password, kuna watu wengi wanajua kwamba kuweka password ni ile ya kufunga kabisa, hawezi tumia pengine simu ile au kompyuta ile, lakini baada ya kufungua ni vipi mzazi anaweza kisha kwamba mtoto anapofungua asije akajipata katika yale maeneo au ashindwe kuweka zile password? Ni mbinu zipi anazoweza kuhakikisha kwamba ameweka pengine?
The best mbinu mzuri ya kufanya jambo kama hiyo ili mtoto asije akaingia kwa hiyo site ni kupetition hiyo mashine yako, be it laptop, be it simu, unaipetition, unaweka site ya mtoto kwa hiyo machine na unaweka site ya mzazi ama site ya guidance kwa hiyo machine, so that wakati yenye unaweka password, unaweka password kwa ile site tu yenye anatumia na yako inakuwa separate kulingana vile umeseparate machine yako.
Na vile vile pia kuna zile nafasi wengine wanatumia kwa televisheni, wengine wanatumia zile TV kufanya mambo tofauti tofauti. TV pengine unafikiria pia ina uwezo wa kuweka mfumo kama huo wa kutumia password?
TV huenda saa zingine inakuwa challenging kwa sababu TV inakuwa regulated worldwide ama nationwide, so sometimes inaleta changamoto sana kuweka password kwa TV kwa sababu the moment huwezi ukapetition TV. Sasa the best way ni kupetition ni kufanya kwa laptop. Alafu kwa hiyo TV huenda program yenye atakuwa anaambiwa, tuseme kama ni mtihani ama tuseme homework ya shule, haitaonyeshwa kwa TV, itaonyeshwa kwa laptop. So the best thing ni kupetition laptop na kufanya kama iko connected to internet, uhakikisha kwamba hiyo internet yenye imekuwa connected, unahakikisha ameenda exactly to site yenye ameambiwa, tuseme na mwalimu, aweze kufanya homework yake.
La mwisho kwako, kuna ile niseme kwamba unaweza kuwa na uwezo ule wa kuweka pengine password katika simu iweke katika laptop, lakini kuna wale wajanja ambao watajua Ule niseme tu kwamba upande mwingine ambao ni kwako weka mzazi na akaweza kuingia, kuna yule mfumo ambao unaweza weka pengine iwapo atatoka kule kwenye nafaa we na aingie katika ukurasa mwingine, itakuarifu kwambie, utapata ile communication au taarifa kwamba mwanafunzi au mtoto yule ameingia upande wenye si sawa salama kwake.
Hapo kwa kuweka notification ya kwamba mtoto ameingia site yenye si yake, hiyo itabidi umeinstall another program ya kukusaidia ili uweze kumonitor ile mashine yako, in that mtoto akiweza kutumia ile site yenye hakuwa atumie, itakunotify kupitia kwa ile software yenye umeinstall kwa mashine yako ili uweze kucontrol ile ama kumuuliza ni kwa nini ameingia kwa hiyo site yenye hakuwa atumie. So the only notification ni kufanya ni kuinstall the software yenye itakunotify either kwa simu yako mwenyewe ama kwa any gadget yenye utakuwa umelink up na hiyo software ya kukuonyesha kwamba mtoto ametoka kwa system yenye alikuwa anatumia ameingia kwa system nyingine.
La mwisho kwako, tuna wale wazazi ambao pia pengine huenda ikawa wamekosa ile nafasi ya kuwajibika. Kuna yule mzazi ambaye atadekeza mtoto wake, atamwambia okay, sawa, unaweza ingia mahali popote, unaweza fanya chochote. Kuna wale ambao hawajali mtoto ametumia ukurasa gani, amefanya nini katika anapotumia simu, mtoto anapolia atamrudishia. Wewe kama mtaalamu wa masuala ya mitandao, pengine una taarifa gani kwao?
Sorry?
Kuna wale wazazi ambao hawana ile kudhibiti watoto wao, anataka kumpa mtoto anapolia atampa simu ile, na si eti anafanya pengine kazi ile ya shuleni au kile ile nzuri ya kumsaidia huyo mtoto. Una taarifa gani au ujumbe gani kwa wazazi kama hawa ambao kwao wameshindwa kudhibiti watoto wao?
Kwangu binafsi, mtoto lazima akuwe regulated na mzazi. Kwanza haiwezi kuwa eti mtoto ameshinda mzazi kwa sababu kati ya wewe na mtoto, wewe ndio ulitangulia mtoto, si ni kweli? So inamaanisha wewe ndio lazima uchukue full control ya huyo mtoto, iwapo hata kama analia, lakini kama ni kenye haitakuwa ikamsaidia ama kenye itadhuru maisha yake, itabidi umemcontrol kwa njia zozote ili aweze kufanya kenye inatakikana kulingana na miaka yake ama kulingana na wakati huo.
La mwisho kwako kwa dakika moja, tuambie pengine weka mtaalamu wa masuala ya mtandaoni, ni lipi lifanywe? Ni unafikiria unaweza kuwa na ujuzi wote ambao pengine unasija kuuliza naona kwamba ni muhimu kuzungumzia wazazi kuhusiana na swala nzima la mtandao, na vile vile tu ni vipi wanaweza kisha kwamba watoto hawa wasije wakaingia katika ukurasa ule?
The best thing kufanya ili watoto wasije wakajikuta kwa hiyo sekta, wazazi waajibike. Wazazi waajibike ili waweze kujua wakati wanalea watoto ama wakati tunalea watoto wetu ni tunawalea kwa mbinu gani ama kwa njia gani, ili mtoto akikua, akizidi kukua ama akizidi kuinteract na watoto wenzake, akae akijua kuna vitu zenye hazistahili kuwa mtoto kufanya na kuna vitu zenye zinastahili mtoto kufanya kwa maisha yake, mpaka afike umri fulani yenye atakuwa anajua hii kitu nikifanya ni mbaya na hii kitu nikifanya ni mzuri. So langu ni kuhakikisha mzazi ame stand firm kwa huo mtoto ili aweze kumfunza ama kumwelekeza kwa njia inayostahili kulingana na mambo ya utumiaji wa social media.
Jina lako pengine?
Jina langu ni Abura Collins, mkaji wa Nakuru.
Haya basi, Mwanahamisi uliosikia huyo ni mtaalamu wa masuala ya mtandao kwa jina Collins Abura akizungumza nasi na kiufasaha na kutupa ni yepi ambayo yanastahili kufanywa, na vile vile akisisitiza kwamba kama mzazi pia ana jukumu la kuhakikisha kwamba amechukua nafasi yake ya kuwa mzazi, asije akamdekeza mtoto au akafanya yale ambayo kesho atajutia kwa kumruhusu mtoto pengine kufikia ule ukurasa ambao si wa mtoto, na vile vile pia akitupa tu kiufasaha mambo yote ambayo yanahusiana na vipi tunaweza kufanya. Kutoka kaunti ya Nakuru, mie ni Evans Asiba, kazi kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana Asiba na shukran sana kwa kuweza kumshirikisha mtaalam huyo kuweza kutufungua macho na kutuelekeza jinsi gani watu wanaweza kusaidika katika masala haya ya kudhibiti mitandao isiyofaa kwa watoto wetu. Tukirudi hapa ndani ya studio, naona kuna maswali mengi tu hapa watu wameuliza. Lakini kabla tuende kwenye maswali, Hapa wakati Asiba akizungumza kuna kitu alizungumzia na sisi tukawa tunakiendeleza hapa. Tuangalie yale madhara ambayo mtoto ameyapata kwenye simu. Tumesema kwamba tutajaribu tuzungumze naye ili tuweze kumtoa kule. Lakini je, iwapo yale mambo yameshaingia ndani ya akili yake, yatatoka tu kwa kuwa umezungumza naye, ama kuna mambo gani ambayo mzazi anastahili kufuatilia? Manake ukipata kitu kama mtoto amekuwa addict kabisa, tuseme mfano katika kuangalia video za ngono, ule mtoto amekuwa ni kama addict sasa, umeshampokonya kama ni laptop yake anatumia, ile inatosha tu ama kuna mambo mengine ya kufuatilia ili yule mtoto iweze kuondoka kabisa kwenye akili yake? Na inaweza kuondoka?
Inaweza kuondoka kwa sababu jambo lolote ambalo una learn, you can unlearn. Kitu chochote ambacho unakisoma waweza kisahau.
Kukisahau.
So mzazi kama huyo, kuna ikifika level kama hiyo lazima uende upeleke mtoto counseling, aende akapatane na mtaalamu wa afya ya hisia ili aweze kuongeleshwa na kusaidiwa kuelewa vile anavyohisi ndani yake ili akaweze kubadilisha hisia zake, akaweze kubadilisha fikira zake, kwa sababu wewe kama mzazi saa zingine kuna mahali ambapo uwezo wako unaweza fika na kuna mahali huwezi ukafika. Na ndio maana kuna wataalamu ambao wako na hiyo skill ya kusaidia wale watoto ambao wamekuwa na hiyo uraibu. Unajua addiction, it can be for anything. Addiction ya simu ni the same addiction na alcohol, because zote zinaleta addiction ni wewe inatoa mtu kwa state ya kutosikia vizuri na kupeleka mahali pa kusikia vizuri. So addiction is addiction. Hata ikuwe ni ya simu, ikuwe ni ya alcohol, ikuwe ni ya gambling, addiction ni addiction. Na kuna jinsi na njia ambazo mtoto kama huyu anaweza saidika. So mzazi kama kuna mtoto kama huyo ni kumpeleka ili akaweze kuongeleshwa na kufanyiwa counseling. Pia counseling inaweza kuwa ni ya counselor, pia kuna kanisani, vile tulikuwa tunasema hapa, pia msikitini, pia kuna wale ambao wanaweza ongelesha yule mtoto na akaweze kuyasahau yale mambo ambayo alikuwa ameyashika kupitia yale hizo maudhui hatari hatari hizo.
Kuna swala lile lingine ulikuwa umezungumzia mzazi kuhusiana na kuangalia vitu ambavyo haviko sawa. Ukatueleza kuna wale wengine ambao pengine waliingilia uhalifu kupitia kuangalia. Je, vitu kama vile kama mzazi, dalili gani uziangalie uone kwamba mtoto wangu pengine kuna kitu anatizama ambacho kinaonyesha hayuko sawa ama ameanza kupata tabia fulani kutokana na kitu ambacho anakiangalia?
Unapoishi na mtoto wako, ule uhusiano ulionao na mtoto unakufanya umjue mtoto wako vile alivyo, unajua confidence level zake mahali zilipo, na unajua jinsi ambavyo huyo mtoto anajiendeleza katika maisha. So the moment utaona kuna tofauti, labda mtoto ambaye alikuwa na ujasiri ameanza kuwa shy, inabidi uanze kuinvestigate ujue shida iko wapi. Maanake mara nyingi watoto wakianza kuwa wakiingiliwa na mambo ya kule Uswahilini huwa tunasema wakiingiliwa na mambo ya haya mambo ya kuona vitu vya ngono, wakiingilia mambo ya kujipuli ama mambo ya masturbation, inaleta low self esteem. Sasa utaanza kujua huyu mtoto kwa nini ana low self esteem. Ukidiscover kwamba anaangalia pornography, then inabidi wewe ulete intervention yako. So ile behavioral change, ile change ya tabia yake pale nyumbani itakueleza kwamba kuna kitu ambacho kinamwathiri. Na ukifuatilia upate kwamba ni mambo ya mtandaoni, inabidi you bring in your intervention. Na vile tumezungumzia tukasema kwamba we need to take children for counseling. Counseling peke yake haitoshi. Because mambo ya counseling kidogo yamekuwa overrated in a way that it's good to go for counseling. But juzi nimekutana na mteja wangu mmoja Mwingereza. Yeye ni she's a counselor by profession. Lakini alinieleza kitu kimoja, kuna shida sana huko Ulaya. Manake watu wengi sana wanaona our counselors ambao wanaitwa shrinks. Lakini tabia zao hazibadiliki. Sasa kumekuwa na mwamko mpya. Any shrink who has a spiritual dimension is a shrink that is attracting. Yani yeye ana mambo ya uungu ndani yake, ana maadili pia ya Kikristo ama ya Kiislamu. There are certain ways ambazo yeye anafuatilia katika kazi yake ya kushauri watu. Anaingiza mambo ya maombi, anawapigia dua pia. Anawapigia dua, anawaonyesha pia mambo ya toba. Maanake kuna vitu vibaya ukifanya inabidi utubu. Kama vile nyumbani ukikosea wazazi, lazima uje useme daddy I'm sorry. Ndio tuanze mwanzo mpya, nimekusamea, lakini tuanze mambo mpya. Hata Mwenyezi Mungu pia tukimkosea, Inabidi tuseme pole. Kwa hivyo katika mambo ya kuwashirikisha watu kwenye mambo ya counseling na kuwajulisha kwa mambo pia ya kidini na kuwaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko na wanaweza kuwa na hali ya toba, it frees them because unajua hiyo guilt huwa ni imekalia roho yako na conscience yako. So if you know that ile guilt inaweza kukuondokea. Maanake nikiquote Biblia inasema nini? Inasema if you confess your sins, I am faithful and just enough to forgive you and to cleanse you from all unrighteousness. Sasa mtoto akijua, kumbe Mwenyezi Mungu anaweza kunitakasa kwa haya mambo ambayo alikuwa ananifanya anakuwa na aibu. Nikiweza kumuomba Mwenyezi Mungu na nitubu hizi dhambi, ananitakasa. Akinitakasa mimi nakuwa free. Sasa inakuwa ni njia mzuri pia kumsaidia mtoto wako pale nyumbani kuliko kusema kwamba counseling peke yake. Counseling peke yake haitoshi. Lazima pia watoto wajuane na mambo ya Mwenyezi Mungu na wajue kuishi na maadili mazuri ambayo yanaweza kuwasaidia ili kutoka kwenye mambo haya.
Sawa sawa. Kuna mtu hapa anauliza, na mtoto akiwa na simu ambayo ni kabambe pia hairuhusiwi? Daktari tujibu.
Kabambe unajua ina depend eh. Kabambe amenunulia kuwasiliana na yeye. Unajua pia tusipeane blanket solution eh. Kwa sababu masuluhisho ingine unaweza pata
Yaani ili mradi tu yule mtoto ana simu, ajulikaniwe ana simu. Haifai pia. Haya, sitamnunulia smartphone lakini kabambe pia nsimpe mtoto wangu.
Kabambe
Ama inategemea umemnunulia kwa sababu gani?
Kwa sababu gani pia? Kwa sababu unajua unaweza kuwa yule mtoto anakaa peke yake, na lazima awasiliane na mama yake, ama maybe kuna mambo mengi ambayo yako hapo. So tukipeana solution ambayo ni blanket kwa mambo yote pia tutakuwa tuna mislead eh. Ni vizuri tujue alikuwa amemnunulia kabambe kwa kazi gani ya communication.
Manake simu ile ile pia anaweza kuwasiliana na watu ambao si wazuri.
Si wazuri na atapeliwe pia.
Kwenye ujumbe mfupi ule SMS.
Hata kupigiwa simu.
Kuna huyu naye anatuuliza sisi. Mko sure nyinyi hapo watoto wenu hawana simu? Nianze na wewe daktari. Wajua kuna kitu kimoja ambacho nimekisoma. Mara nyingine watu hawapendi kuambiwa ukweli.
Kweli.
Na mtu akiambiwa ukweli, si tunazungumza hapa kwa faida yetu sote.
Kweli.
Na hatuzungumzi kwa sababu tunataka kumfanya mtu ajihisi yeye Anakosea ama vipi.
ama kumkejeli.
Lakini yote 9 10, daktari, mna hakika watoto wenu hawana simu?
Watoto wangu hawana simu. Lakini Nina mtoto wa miaka 2.
Miaka mingapi?
Na yule wa miaka 2 kwanza kuna wakati ilikuwa imefika ukiingia kwa nyumba anakuambia mom phone. Phone. Anajua ile simu ukishika simu hivi, simu ni yake. So hapo huyo ikamaanisha nikifika kwa nyumba simu yangu silent mode kwa charger, sina simu. Ni wakati wangu mimi na wewe. Vile mzazi hapa alivyosema, wewe unajua mtoto wako. Yule ningemuonesha from the word go naweza kupatia simu, sasa ingekuwa ni hivyo. Hata usiku wa manane simu. Haya, mwingine ako na miaka ngapi? Ako na miaka 5. Huyo sasa hata hana shughuli ya simu. Ule ni kucheza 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 kucheza. Kila wakati anaambia ndugu yake mdogo, let's go play. Hata kama ni saa ngapi, wanataka wacheze. Unaona? Mwingine ni preteen. Unajua mimi niko na baby, toddler, preteen na teenager. Sasa yule teenager kidogo sasa saa zile unajua kuna ile peer pressure ambaye anaona wenzao wako na simu nini nini. Sasa pale naanza kumuintroduce pole pole. Naanza kumfunza, sawa, hii ni simu nakupa lakini masaa ni haya na ni ya kazi fulani, na nikiamka niseme nataka kuchukua simu yako nione kile unafanya utanipa. So kuna yale sheria. Simu unatumia hapa kwenye sitting room. Hakuna kwenda naye sijui kitchen, hakuna kwenda naye wapi. Kama ni kulala simu ilale hapa ikicharge sitting room. So yule unamuintroduce pole pole. Lakini hawa wengine kidogo
Na huyu wa miaka 5 ulifanya vipi mpaka akawa hana shughuli na simu?
Hajawahi ona, hajawahi kupata simu. Simu ni ya watu wazima. Ni kama vile sasa nitakuelezaje? Watu wazima wanaenda kazi, wewe unaenda shule. So nitaenda na wewe kazi kweli? So yule anajua simu ni ya watu wazima. Yeye kazi yake ni kucheza. Hata ukisema umeboeka, hata sijui kama ashainiambia ameboeka, kwa sababu akisema akihisi upweke yeye unaona amechukua doli yake ameenda ameiosha, ameisafisha, ameipaka mafuta. Sasa kuna zile sasa mambo ambayo yeye mwenyewe anafanya. Huyu mwingine wa katikati hapo unasikia amekwambia ndio ule sasa wa kubake. Unapata amebake. Anakwambia mama ninunulie hii leo nataka kubake cupcakes. Nataka nipike donuts.
Ana shughuli nyingine za kumshughulisha.
Ana shughuli zake za kunini. Na sasa huyu mwingine pia unajua hata kabla ni muintroduce, unajua kuna zile skills ambazo Huyu teenager ni yule ambaye anapenda kuimba, ako na talanta ya kuimba sana. So kwa zile skills zake anataka ajirecord. Hapo ndio tulianzia mambo ya simu. Haikuja tu automatic. She's 18, eh? So aliniambia anataka nikuwe najirecord nikiimba nyimbo zangu ili nijue kama unajua pia vile tulisema mtandao pia si iko na uzuri wake pia.
Ajione. Si ati kweli.
Yeah, so kuna watu wengi ambao wame earn a living from hizi mitandao. Kwa nini? Kwa sababu ya kuelekezwa vyema. Yes. So hatusemi wale ambao wamepatia watoto wao simu ni mbaya. Kile tunasema ni ya kwamba wewe kuwa kama mzazi kuwa na ile consistency. Umempatia simu ya kazi gani na unashughulika kujua ya kwamba ni nini mtoto huyu anaona. Hatusemi mtoto kana simu kwa muda mrefu ndio shida. Shida ni content gani ambayo mtoto ana interact nayo kwa ile simu. Ukienda nyumbani muulize mtoto umeshindaje? So leo umeona nini kwa mtandao? Umehisi vipi? Kuna mtu amekuchokoza? Yaani mambo kama hayo. So tusemi simu ni mbaya because hatusemi tunataka kutoa watoto kwa teknolojia ati wasishike teknolojia ama wasishike simu. Kitu ambacho tunasema ni ile simu isishike yule mtoto. Akuwe anafanya anaendelea kukua vizuri, masomo yake yako sawa, ana interact na wengine vizuri pia, nyumbani pia anaonekana kwa familia ana interact na members vizuri pia. Yeah. So hatusemi simu ni mbaya, lakini wewe kama mzazi pia kuwa involved.
Sawa, huyu nafikiri ni mtoto anauliza, daktari, na je, kama simu umepatiwa kama zawadi na mzazi nikatae?
Usikatae, lakini sasa mtoto mwenyewe ni wa miaka ngapi? Wa miaka ngapi huyo mtoto?
Sasa hizo ndio shida tunazozungumzia, maanake tunasema wajua mara nyingi huwa tunajiingiza kwenye shida. Lakini sasa shida ikishazaa ndio sasa tunaanza kulia na tunakimbilia usaidizi na ushauri. Ni kama vile tulikuwa tukiwa pale nyumbani tulikuwa tunaambiwa na mzee, asiyesikia la mkuu Ushaona?
Mvunjika guu.
Usipigane na wakati ukuta. Ushaona? Yaani kila kitu kina muda wake. Wewe ukichukua sanduku nzito sana, uiweke kama kwenye gari, umebeba watoto kwenye gari. Ukichukua sanduku kama la kilo 20 uweke kwenye mapaja ya mtoto ama begi. Ile begi nzito sana hawezi kuibeba. Ushanielewa? Hata kama ina nguo zake. Lakini wewe unaweza kuchukua ile begi na ukambebea. Kwa sababu wewe una nguvu na uwezo wa kubeba ile begi katika umri ulionao. Kwa hivyo hata sisi tunafaa tujue kwamba kuna mambo mazito sana ambayo yako kwenye mitandao ya simu. Na yale mambo hakuna haraka. Tuwatunze watoto wetu, tuwalee katika muda ufaao. Yale mambo mazito tutayatia kwenye mikono yao na wataweza kuyashika yale mambo bila pressure kwa wakati ufaao. Maanake wazazi wanapigana na muda. Unapata mzazi anataka kumpatia mtoto wake wa miaka 5 gari, wa miaka kama 10, 11, 12, unampa yule mtoto gari aendeshe. Wala huyu mtoto kesho akiua watu utasema nini? Siku yake ya kujua kuendesha gari itafika. Hata sheria imeweka kwamba gari mtoto akifika miaka 18 ndiye anaweza kupata nini, leseni. Ushanielewa? Tusiharakishe. Kwa hivyo simu, hakuna mahali teknolojia inaenda, ipo na itaendelea kuwa nzuri. Katika wakati ufaao, chukua simu uintroduce kwa watoto wako, wapatie. Mimi kwangu watoto wangu hawapati simu mpaka amalize form 4. Na imekuwa hivyo. Niko na watoto wakubwa ambao wamemaliza university na niko na watoto wadogo ambao wako kwenye shule, wako kwenye grade za chini kama grade 3 na PP2. Na wale hawana simu. Na simu zetu hizi hata hawana haja nazo, maanake hatukuwazoesha simu. Hata tablets pale nyumbani sasa sisi tulisema hatutaki mambo ya tablet. Kama ni TV Monday to Friday hakuna TV kwa hiyo nyumba. Maanake huyo mtoto akitoka skuli si anafaa afanye homework yake. Kidogo aende acheze nje. By 8 wamelala. Mweke kwenye routine. Huyo mtoto akilala asubuhi akiamka anaenda shule. Mpatie nafasi ya kuwa mtoto. Tupee watoto nafasi ya kujienjoy kuwa watoto. Wacheze, wachafuke, watukanane kule mtaani kidogo, wapigane kidogo.
Wapate ile awe na defense mechanism pia, akijua akishambuliwa asikuwe sop-sop.
Akuwe na defense mechanism. Akikuwa bullied kidogo, Akikuja anakuambia dadi yule amenipiga, na mbona wewe hukusimama kimasomaso pia upigane naye? At least akuwe mtoto. Sasa tukiishi kwenye vichwa bana.
Ni wewe na simu tu, unazungumza na mtu ambaye humuoni.
Maisha haya, hatuwezi kuishi maisha yetu ndani ya kichwa. La maisha yetu ni physical. Ukitaka msichana usipatane naye. Mimi hata kwenye mitandao ya kijamii nashindwa jamaa wanakatiana kwenye mitandao ya kijamii. Sisi yetu ilikuwa ni live live. Unakutana na msichana, mnazungumza, mnaelewana, unaona uso wake na hisia zake. Kwa hivyo tutoe watoto kwenye simu.
Tuwaregeshe kwenye maisha, Uhalisi wa maisha, wakutane na rafiki zao physically, washare na wao, Unaona, wachokozane, wawe na emotional balance, emotional stability yao.
Uhalisia wa maisha. Wawajue.
Mashallah wakigrow mambo itakuwa sawa. Lakini sasa wewe unachukua mtoto unamnunulia iPhone.
Watu wanashindana kabisa.
Yeah.
Fulani amenunuliwa simu mimi nataka.
Mama akiwa na simu yake pale nyumbani na mara, kwenye mitandao zake, watoto kwenye mitandao zao, basi ile nyumba haikaliki.
Sasa kuna hili swala lingine naona wanafunzi wanajitetea sana hapa. Wana wengi wameuliza na kama mtu anatumia simu kusoma pia.
Simu hatujasema ni mbaya.
Kama anatumia. Sasa tufanyeje? Manake nadhani yule jamaa wa IT amejaribu kutueleza, lakini usimplify tu vitu gani ambavyo yule mtoto avizingatie pale, ajue kwamba ni vibaya, na mzazi pia ajue kwamba ikifika kiwango fulani huenda mtoto wangu anasoma zaidi ya vile anavyotakiwa.
Hapana, anasoma mambo tofauti.
Anasoma sana na bado hatakiwi kufika kule kusoma yale.
Kama simu unatumia kufanya homework, kama unasema research ama kutafuta ile educational content, eh?
Yes.
So kuwa mwaminifu, fanya ile research ambayo inakupeleka kwa simu. Na wakati mwingine unajua vile tumesema hii simu iko na zile notifications.
Yes.
Inaweza kuwa nimeweka data hivi, nafanya content, nafanya educational content research hapa ama nafanya hizo homework ambazo wanasema. Lakini kwa sababu wifi iko on ama data, pale juu notifications inakuja, mtu amekutext kwa WhatsApp. Mwingine kuna comment mtu amelike nini yako TikTok. So unapata wakati mwingi unasoma lakini bado unarudi kwa mtandao. Eh? So hata tukisema ni discipline ya ku ensure that kama unatumia kufanya research na kusoma, unless uniambie una download alafu unakuja unafanya wakati umeweka wifi na
Ama zile apps zitolewe katika ile simu, kusiwe na zile apps ambazo zitawafanya watatumia muda wao zaidi.
Kabisa.
Ni vizuri ni vizuri pia kuwa na simu nyumbani pale, simu ambayo ni specifically ambayo unaweza kutuma.
Lakini nayo watoto ni wajanja.
Maanake zile content utatumiwa na mwalimu.
Yes.
Kama mimi nilikuwa na iPad moja ambayo nilikuwa naitumia sana. Wakiwa na homework zao, whatever I have received on my phone, nazituma pale.
Zinatumwa pale.
Lakini kwenye hiyo iPad nimeweka restrictions zangu. Sasa wao specifically watafanya kazi zao. Alafu wakitaka maybe wanaweza ona YouTube kidogo na vitu viwili vitatu ndaichukua. So hawana ile access kwa muda mrefu.
Sawa sawa. Tunakwenda kwenye mapumziko tupate pengine vidokezo, lakini tukirudi nataka tujibu hapa, maanake naona wanafunzi wameanza kufunguka. Anasema jambo, huyu ni mzazi, alafu kuna mwanafunzi pia hapa. Mzazi anasema niko na mwanafunzi wa grade 9 who is to receive a phone on her graduation day this year as a present from the school. How can I help her to use the phone? Alafu mwingine anasema je, daktari, nimepewa simu lakini haina maana sababu natumia tu kutext na kupiga tu. Je, hiyo pia inaweza kunifanya niwe addict? Unaona, huyu ni mzazi mjanja, kazi yake ni kupiga tu na kupiga. Je, inaweza kumfanya kuwa addict wa kureceive simu ama kutext? Hayo yote daktari atakuja kuyajibu muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tupate matangazo upande wa pili, kisha tutarejea kuangazia na mengine mengi yaliyobakia.